Mambo vipi ndugu mtazamaji wa whizzem TV? Bwana, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe na kutani on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Jana katika ligi kuu ya NBC Tanzania kulikuwa na mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao uliokutanisha Simba pamoja na Yanga, ambapo Yanga ilipata matokeo ya goli 5-1. Magoli ya Yanga yalifungwa na Kennedy Musonda dakika ya 3, Max Nzengeli alishinda dakika 64 na dakika 77, Aziz Ki alishinda dakika 73, Pacome alishinda dakika 87, huku goli la Simba likitiwa kambani na Kibu Dennis Mkandaji. Sasa baada ya matokeo ya jana, huu ndio msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania. Yanga akishika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 21 akiwa amecheza michezo 8, huku Azam FC akishika nafasi ya pili akiwa na pointi 19 akiwa amecheza michezo 9. Simba Sports Club yenyewe inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 18 lakini imecheza michezo 7, huku Dodoma Jiji wakiwa nafasi ya 4 na pointi zao 15, KMC nafasi ya 5 na pointi zao 15, JKT Tanzania wanashika nafasi ya 6 na pointi zao 14, Kagera Sugar wakiwa nafasi ya 7 na pointi zao 12. Tabora United wenyewe wanashika nafasi ya 8 wakiwa na pointi zao 10. Singida Big Stars wanashika nafasi ya 9 na pointi zao 9, huku Mashujaa FC wakiwa nafasi ya 10 na pointi 8. Ihefu wanashika nafasi ya 11 na pointi 8, Namungo wenyewe wana pointi 7 huku wakishika nafasi ya 12. Coastal Union wanashika nafasi ya 13 wakiwa na pointi 7. Tanzania Prison wenyewe wanashika nafasi ya 14 wakiwa na pointi 7. Geita Gold wanashika nafasi ya 15 wakiwa na pointi 6, huku Mkia ukishikwa na Mtibwa wakiwa na pointi 5. Huo ndo msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara baada ya mechi ya jana ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Asante kwa kutazama video hii. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe na kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya nchi. Asante.